Kuingia kwenye ndoa umekutana na problem creator. Yaani ulifikiri utampata mtatuzi wa matatizo yako, alafu ukampata mtengenezaji wa matatizo. Sasa ndio kitu kinachokusumbua. Ndio maana kila wakati unanungunika, kwa sababu ulitegemea asovu matatizo, alafu ukakuta yeye ndio matatizo. Ulifikiri tatizo, ulifikiri atakuwa mke, kumbe yeye ndio matatizo. Atakuwa mume, kumbe ndio matatizo. Ukinunua redio wanakuambia tunakupa mwezi, ikisumbua turudishie. Ukinunua kitu wanakuambia ikisumbua turudishie. Lakini ndoa ndio kitu pekee na matatizo yako. Huwezi kurudisha. Unamrudishia nani? Unafikiri ndoa wangetupa guarantee ya miaka 3, ndoa nyingi zingekuwa hazipo mpaka leo. Amen. Ndio maana nilisema kama Mungu angekuja leo aseme wanandoa wote ambao mmeona hii ndoa hutaiweza, wachungaji walisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sasa nakuja mwenyewe natenganisha. Muna uhuru wa kurudiana au kila mtu akajaribu kwingine. Unafikiri wangapi wangerudiana? Kwa taarifa yako, wale ambao wangerudiana ni wa miaka 60 na kuendelea. Kwamba mwenzangu, tumesha soko limeisha. Tukisema tunaachana sasa, nani atakukamata we skrepa hapo? We chuma chakavu. We, sisi tunasubiri tu tumalize mwendo, tuzikane, mambo yaishi. Lakini wengi wa kuanzia miaka 50 na kushuka, wachache sana wangerudiana. Wengine wangemwambia Mungu, kwanza ulikuwa wapi? Mimi nimeteseka kiasi hiki. Shida. Nimekazungusha kwenye bajaji we. Paku nakarudisha nyumbani. Kama mama kako fresh. Nakwambia siku hiyo katakusamehe dhambi zako zote.
Kabisa.
Ndio. Siku nyingine hata kama huna hela, peleka huko nani, mzungushe maduka yote. Hakuna mnachonunua. Mnaingia hapa, mnauliza bei, mnasema nani tutakuja. Mnaingia hapo unakazungusha we mpaka jioni unakarudisha nyumbani, kako fresh. Sometime wanakuwa na hasira hasira, hawana muda wa watolewagi auti.